Mzima kabisa.
Naendelea kusema nafurahi sana kukutana na wewe.
Nafurahi pia.
Naendelea kusema nafurahi sana kukuona.
Okay.
Sana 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 sana. Kwa hiyo nikushukuru na nikupongeze sana na nimuombe Mwenyezi Mungu aendelee kukupa umri na mimi aendelee kunipa umri. Nadhani kuna siku moja kuna sehemu tutafika.
Amina. Dosa kubwa zaidi tulitazame hila hapa, mchezo hapo jana Simba dhidi ya Mlandege FC, moja kati ya timu bora ya visiwani Zanzibar. Nao pia uliwapa tahadhari Simba, lakini hapo jana wamecheza kichapo mabao 3-0. Ulikuwa ni mchezo aina gani kwa upande wako ulishuhudia hapo jana?
Simba vs Mlandege, Mlandege vs Simba.
Yes.
Kwanza niwapongeze sana Mlandege kwa kutoa mechi nzuri, kwa kutoa mechi ya kiushindani, kwa kutoa mechi yenye ladha, lakini vile vile Mlandege wametoa mechi yenye hadhi ya NBC.
Mechi yenye hadhi
ya NBC. Sio kitu kirahisi kucheza na Simba hivi sasa.
Sio kitu kirahisi.
Sio kitu chepesi hivi sasa kucheza na Simba Sports Club. Naweza nikasema Mlandege wamefaulu ingawa wamepata adhabu ya kufungwa goli 3-0. Simba alichezaje? Simba alishindaje? Mtanange hivi sasa ni ngumu sana kuidefine Simba namna inavyocheza. Hivi sasa ni ngumu sana kuichambua Simba namna inavyoshinda. Simba haina tofauti na klabu ambayo ina uchu wa kuchukua ubingwa. Simba haina tofauti na klabu ambayo malengo yao, mipango yao ni kuchukua ubingwa. Na ni klabu gani yenye nafasi kama hizo? Klabu yenye hadhi kama hiyo ni klabu ambayo kila mchezaji anaweza akafunga, kila mchezaji anaweza akaibadilisha mechi. Tuliona Simba mbili tofauti, Simba kipindi cha kwanza na Simba kipindi cha pili. Yes, na hili naendelea kuambia watu wote ambao mbeleni watakutana na Simba Sports Club
Watambue.
Watambue na wajue, waombe sana wakutane na Simba ambayo haina Oura, ambayo haina Libasse Gueye.
Ile Simba kipindi cha kwanza
ile ndo wakutane nayo. Lakini kama unakwenda kushindana na Simba, ndani yake kuna Clatous Chota Chama, ndani yake kuna Ino Loemba, ndani yake kuna Libasse, ndani yake kuna Oura, ndani yake juu kule kabisa kuna Selemani Mshindi Sele. Jiandae. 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 Kwa hiyo Simba jana wametupa mechi ya kimkakati sana. Na Simba jana amekwenda kuwaziba mdomo watu wote walioamini kwamba Simba anakwenda kujivunja kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo dabi imekuja kwa muda maalum. Moja, kuna watu wanaamini dabi kupangwa uwanja Meja Isamuhyo sio sahihi, kwa sababu wanaamini uwanja wa Meja Isamuhyo hauna hadhi ya kimataifa, si ndio? Lakini dabi inaenda kupigwa katika dimba la Amani, uwanja ambayo kila timu inatamani kucheza, uwanja ambayo kila mchezaji anatamani kucheza, na uwanja ambayo wachezaji wakubwa wanafanya mambo makubwa kwenye uwanja wa Amaan Complex. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Simba, moja kwa kuingia fainali, lakini vile vile kwenda kumkabili Young Africans kwenye hatua muhimu, kwenye mechi muhimu. Lakini Simba amekwenda kutoa somo, hakuingia tu fainali, ila ameingia fainali bila kuruhusu bao lolote kwenye haya mashindano. Kwa hiyo mpaka bila kuruhusu bao lolote kwenye fainali. Kwa hiyo mpaka sasa Mtanange na wenzako ukiniuliza ipi timu bora kwenye mashindano ya Muungano, mimi nitakuwa najibu rahisi sasa kwambia this is Simba. Simba kaingia fainali na goli 3 plus, lakini vile vile kaingia fainali bila kuruhusu goli lolote. Kwa hiyo so far kuna sababu ya kuwaheshimu sana Simba, kuna sababu ya kuogopa sana Simba, lakini vile vile kama unakwenda kushindana na Simba, hakikisha timu yako imefanya mazoezi zaidi ya dakika 180 ili kuhakikisha unakwenda kupanda dhidi ya Simba Sports Club.
Tukiongelea Simba ile ya kipindi cha pili kama ulivyozungumza, kuna ile ya kipindi cha kwanza ambayo ilicheza pia dhidi ya ile hatua za mwanzoni ambao Simba walienda hatua ya nusu fainali, wali ya kwanza pia walienda dakika 45 za kwanza nyau nyau, wakarudi wakafanya comeback yao ya nguvu. Hapo jana pia tuishuhudie Simba Selemani Mwalimu, Simba ya Chama, Simba ya Elie Mpanzu ambaye watu wanasema amezaliwa upya. Performance za wachezaji hawa hadi hivi sasa, Neo Maema ambaye amekuwa man of the match hapo jana, tuzungumzie performance zao.
Yes, great performance kwao. Wamecheza vizuri sana. Clatous Chota Chama ametumia dakika 20 tu kuibadilisha mechi. Ametumia dakika 20 tu kuipeleka Simba fainali. Lakini Clatous Chota Chama ametumia dakika 20 kuambia Yanga Afrika sisi tunakuja. Sisi hatuogopi. Sisi sio milima, sisi ni people, tutafanyaje? Tutakutana. Watu wanakwenda kukutana tarehe 29. Chama kiwango chake. Unaweza ukambeza Chama kwa sababu ya umri, lakini huwezi ukamlinganisha Chama ama kumkosoa Chama ama kumtukana Chama kwa sababu ya kiwango anachokionyesha. Ndani ya kichwa cha Chama kuna akili ya Allan Okello.
Ndani ya kichwa cha Chama kuna akili ya Faisal Salum. Ndani ya akili ya Chama, kichwa cha Chama, lakini kuna mtu mmoja namuona anaitwa Bruno Fernandes wa Manchester United. Kwa hiyo
Ni kichwa cha mtu mmoja kinabeba wote hao.
Yes. Ni mchezaji wa daraja la juu. Ni mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi ichezwe vipi, ni mchezaji ambaye anaweza akaufanya mpira kuwa ni sanaa. Unajua sanaa, huyo ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wapinzani wajue kabisa Chama yupo. Wapinzani wajue kabisa Oura yupo. Wapinzani wajue kabisa Libasse Gueye yupo. Na nimpongeze mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba anajua mimi leo nacheza, lakini kuna watu watanifuatilia. Kuna watu watakuja kunisoma. Akamwambia Libasse kaa nje, Kibabage kaa nje, wewe Kasari kaa nje. Ngoja nipeleke silaha zangu nusu na robo, hiyo nusu takutana nao tarehe 29. Simba kaenda finali. Na sisi tunamwambia Simba, hongera kwa kuingia finali, na sisi tuko tayari kupambana na Simba Sports Club. Yes.
Ukizungumzia hapo Selemani Mwalimu, moja ya kitu ambacho huwa unakizungumza ni kwamba mchezaji mkubwa anaenda kuonyesha mambo makubwa anapokutana na timu kubwa. Ni muda sasa wa hao wachezaji ambao tunawaimba kwenda kuonyesha ukubwa wao kwenye Kariakoo Derby, kwenye hii dabi ambayo inaenda kucheza ya finali. Tulishuhudia dabi ya kwanza ambayo ilikuwa ni nyau nyau, matokeo hatukuyaona. Ni dabi ya maamuzi ambayo mshindi lazima apatikane. Ukubwa wa wachezaji ambao tunaimba upande wa Simba, lakini wa Yanga ndio muda sasa wa kwenda kuonekana.
Selemani Mwalimu, niliwahi kusema ni ngumu sana kumdefend Selemani Mwalimu kwa kile kipindi cha mwanzo. Ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji utulivu tu ili aidhirishe dunia kwamba yeye ni mchezaji wa level gani. Ni mchezaji ambaye mimi namuogopa zaidi akiwa kwenye eneo la 18. Sisi tunasema eneo la penalty. Ni mchezaji mmoja hatari. Utulivu, ubora, lakini pia uzoefu unamfanya yeye kuwa ni miongoni mwa watu ambao watafunga sana kwenye ligi yetu na kwenye hili kombe. Imenifikirisha sana kumwona Selemani Mwalimu anacheza mashindano ya dunia ngazi ya vilabu, alafu anaanza vibaya kwenye ligi kuu ya NBC. Na hivi sasa nikiwa kama influencer wa mpira niseme Tanzania hakuna mshambuliaji hatari, hakuna mshambuliaji bora hususan mzawa kama Selemani Mwalimu.
Hakuna mshambuliaji hatari hususan mzawa
mzawa kama Selemani Mwalimu. Ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kitu zaidi ya kimoja. Anaweza akaikaba timu pinzani, lakini vile vile pia ni mchezaji ambaye anaweza akakupa ushindi kipindi ambacho wewe fanyaje hujatarajia. Kwa hiyo kuna haja pia ya wapinzani kumsoma vilivyo Selemani Mwalimu. Na ni hatari ambayo unaiona. Unajua defense ya Yanga mimi naiona inakuwa bora zaidi akiwepo Dickson Job, kwa sababu ni mchezaji anayetumia maarifa zaidi kuliko kutumia energy. Kwa hiyo kukosekana kwake, kama watakaopata nafasi hawatakuwa makini, basi tutarajie Selemani Mwalimu akiwa kwenye kibendera. Maana yake tutarajie akifunga, maana yake tutarajie akifanyaje, akishinda. Hawa waliokuwepo sio wabaya, lakini wanahitajika kufanya kazi ya ziada kuhakikisha wanamzuia Selemani Mwalimu. Bado hujamgusa Gueye, bado hujamgusa Oura huko pembeni. Huko pembeni, Salome, muda ni mdogo, lakini nikwambie tarehe 29, tarehe 29 kuna mtu ambaye anaweza akatupa surprise ambayo kama wanasoka hatujai kuwa fresh. Na hiki nitakuwa kipindi ambacho Simba kama anahitaji kufuta uteja basi afute uteja. Kwa hapa alipofika Simba, namna alivyoanza, namna alivyokuja, namna alivyofika, mimi simdai Simba. Amefanya kila kitu kwa usahihi, bado kuhitimisha kama akipata matokeo tarehe 29 itakuwa Simba amemaliza safari ambayo alipoanza na mpaka alipofika, yani alipotoka mbovu na mpaka alipofika kwenye kilele cha ubora msimu huu.
Elie Mpanzu Kibisawala, mtu mwenye mapenzi na timu yenu, ni kama ameanza kurudisha mapenzi na timu yake sasa.
Nimemsikia shabiki mmoja wa Young Africans, shabiki mwenzangu na ni influencer mwenzangu, anaomba ikimpendeza rais wa klabu ya Yanga, ikimpendeza akamchukue Elie Mpanzu. Unajua mimi siamini kama mashabiki wa Yanga sisi hatuna akili. Mimi naamini moja mashabiki wenye akili nyingi za mpira wa miguu ni mashabiki wa Yanga. Mara ya kwanza kitendo ambacho kilizua mgogoro mkubwa kwa Dosa baada ya kumwomba rais wa klabu kama ikimpendeza basi akamtafute Bruno Fernandes ama akamtafute mtu.